على نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, leo tutakuwa na tukio la ufunguzi wa msikiti huu, Masjid Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, katika wilaya hii ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Tukio hili la ufunguzi wa nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala litakwenda sambamba na nadwa ya kielimu au kongamano la kielimu ambalo litakuwa likihudhurishwa kwenu na mashehe zetu wapendwa hawa ambao mtakaowaona hapa mbele yenu baada ya muda mfupi. Na kwa sababu ni tukio la ufunguzi wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayeanza kuzungumza atakuwa mada yake ni umuhimu wa kujenga msikiti na fadhila zake. Umuhimu wa kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake, ili tuweze kufahamu yale yanayopatikana ndani ya jambo hili tukufu. Na atakayehudhurisha mada hii atakuwa ni shekhe wetu Abu Abdul Qadir Abdul Rauf Ibn Abdullah Almunawi Ash-Shafi'i hafidhahullah ta'ala, falyatafaddal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الحاضرين، baada ya huu utangulizi tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Khalaqana lilibada, ametuumba kwa ajili ya kufanya ibada. Hizi ibada ambazo tumeumbiwa, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na amezifanya baadhi ya ibada kuwa ni lazima zifanyike katika baadhi ya maeneo au lazima zifanyike katika maeneo maalum. Ja'ala li ba'd al-ibadati amkinatan makhsusa, amezijalia baadhi ya ibada ziwe ni zenye kufanyika katika maeneo maalum. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala salawati al-fariidha lilmasjid. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sala za fardhi kwamba zifanyike msikitini, wa khasatan lirijal, hasa hasa kwa wanaume. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akajalia tawafu bilbait, kwamba tawafu haitatikani kufanyike isipokuwa katika al-Kaaba. Na vile vile akajalia shaddu rihal, mtu kupiga safari kwa lengo la ibada maalum katika sehemu maalum, kupiga safari kwa lengo la kufanya ibada katika sehemu maalum. Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia katika maeneo matatu: Al-Masjidul Haram, msikiti wa Makkah, wa Masjid an-Nabawi, na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Baiti al-Maqdis, na vile vile Baitul Maqdis. Haya maeneo matatu ndiyo maeneo ambayo mtu inafaa kwenda akapiga safari kwa lengo la kufanya ibada. Falmasjidu ahabbu albiqa'i ila Allah ta'ala, msikiti ni sehemu ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo mengi Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi, lakini hata yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala anapenda zaidi masjid, msikiti. Kama jaa inda al-Imam Muslim an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kama hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, bora ya maeneo katika mji inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni misikiti yake. Sehemu ambayo inapendeza sana katika mji ni masajiduha, ni misikiti ambayo inapatikana katika mji. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, na sehemu ambazo zinachukiza katika nchi ni masoko. Katika kila eneo ambalo kuna soko, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anaichukia, lakini sehemu inayopendeza zaidi sana katika kila nchi, katika kila kijiji, katika kila eneo ni misikiti. Sehemu hizo zinapendeza mbele ya Allah tabarak wa taala. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, sehemu ambazo ni bora zinazopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni misikiti yake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya misikiti kwamba ndo sehemu ambayo anaipenda sana? Liannaha buyutu ta'ati, kwa sababu misikiti ni nyumba za utiifu za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asasuha ala taqwa, na misikiti imeasisiwa katika uchamungu. Watu wanapokuwa wanajenga msikiti katika kila maeneo, lengo lao inakuwa ni kufikia katika uchamungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaipenda sana misikiti. Falmasajidu yuhibbuha Allah, misikiti anaipenda Allah, liannaha wudi'at liajli ta'ati Allah, kwa sababu misikiti imewekwa kwa lengo la kumtii Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa lengo la kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa qad usisat ala taqwa, hii misikiti imeasisiwa katika uchamungu. Wa amma al-aswaq, ama masoko, fahiya abghadhu al-biqa'i ila Allah, masoko ni katika maeneo ambayo Allah anayachukia sana. Liannaha mahallu al-ghishi wal-khida'i, kwa sababu masoko ni sehemu ya ghish, ni sehemu ya khadaa wa riba, na ni sehemu ya miamala ya riba, wal aymani al-kadhiba, na viapo vya uongo mara nyingi vinapatikana katika masoko. Wal-i'rad an dhikrillahi tabarak wa taala, na kuziepuka na kuzikengeuka dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mara chache kukuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa katika maeneo ya biashara au anatajwa katika maeneo ya msikitini au anatajwa katika maeneo ya masoko. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anakuwa anatajwa misikitini. Falmasjid mahallu rahma, msikiti ni sehemu ya rahma, ni sehemu ya huruma. Wal aswaq ضد dhalik, na masoko ni kinyume cha hivyo. Masoko sio maeneo ya rahma, masoko ni maeneo ambayo kunakuwa na ghishi, kunakuwa na riba, kunakuwa na uongo mbalimbali na udanganyifu na mambo mengineyo. Wa min fadaili almasjid wa ahmiyatihi, miongoni mwa ubora wa msikiti na umuhimu wake, anna binaahu sababu linaili aljanna, kwamba kujenga msikiti ni sababu ya kuingia peponi, ni sababu ya kuipata pepo. Imekuja hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man bana masjidan lillah bana Allahu lahu fil jannati mithlahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kujenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea pepo mfano wa msikiti aliojenga. Rawahu Imam Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Kwa hiyo mtu anapokuwa amesimama akawa amejenga msikiti, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea mfano wake nyumba peponi. Wal masjidu ajruhu thabitun, na msikiti ujira wake umethibiti, hata walau kana saghiran, hata kama msikiti ukiwa ni mdogo. Haimaanishi kwamba msikiti ukiwa mdogo basi hakutokuwa na ujira abadan, bali ujira wa msikiti utaendelea kuthibiti hata kama utakuwa msikiti huo ni mdogo. Kwa hiyo ujira thabitun, ni wenye kuthibiti maadamu mtu amejenga msikiti, sawasawa uwe ni mkubwa, sawasawa uwe ni mdogo, basi ujira utakuwa ni wenye kuthibiti mbele ya Allah tabaraka wa taala. Rawa al-Imam Ibn Majah an Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma, amepokea al-Imam Ibn Majah hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man bana masjidan lillahi kamafhas qatah, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikiti ukawa ni mdogo kama kiota cha ndege, yani mtu akajenga msikiti ambao ni mdogo kama vile kiota cha ndege, yani sehemu ambayo ndege huwa anatotoa mayai katika sehemu hiyo. Naam, msikiti huo ukawa ni mdogo, akajenga msikiti ambao ni kama kiota au asghara, au msikiti ukawa ni mdogo kuliko hicho kiota cha ndege. Bana Allahu lahu baitan fil janna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi, bila kutazama kwamba msikiti una ukubwa gani au kadha, basi mtu ujira anaupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara alulama, na wametaja maulama Ulama al-lajnati ad-daima fi al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyyah, wametaja maulama wa al-lajnati ad-daima katika nchi ya Saudi Arabia harasa Allah, wanasema kuhusiana na masala ya almusharakatu fi bina'i almasjid, kuhusiana na kushirikiana katika kujenga msikiti, yani watu wakashirikiana katika kujenga msikiti, je, na wao pia wanapata ujira? Qalu, wakasema maulama, badhulul mali fi bina'i almasjid, kutoa mali kwa lengo la kujenga msikiti, au almusharakatu fi binaihi, au kushirikiana katika kujenga msikiti, minas sadaqati aljariya, ni katika sadaka yenye kuendelea ujira wake, liman badalaha, kwa yule aliyetoa mali kwa lengo la kujenga msikiti, au nawaha anhu, au mtu akatoa mali akatoa mali akiwa na nia kwamba huu msikiti ujengwe kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo mtu akitoa mali ili msikiti ujengwe, akaujenga peke yake, ujira anapata. Na vile vile mtu akishirikiana na mwingine au kikundi cha watu wakashirikiana wakajenga msikiti, vile vile ujira utakuwa ni wenye kupatikana. Idha hasunat niyya, ikiwa nia zitakuwa ni safi, wa kana hadha almalu min kasbin tayyib, na ikawa mali hiyo imetokana na chumo ambalo ni zuri. Fal ajru thabitun insha Allah, ujira ni wenye kuthibiti insha Allah, likulli man badala amala alkhair, kwa kila yule ambaye amefanya na ametoa kazi ya khairi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na kuthibiti ujira kwa kila ambaye amefanya jambo la khairi, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yote yule ambaye atafanya jambo la khairi, hata kama jambo hilo litakuwa ni dogo kama mdudu chungu, au ni dogo kama vile kitu ambacho hakionekani isipokuwa kwa vifaa maalum, basi ujira wake ataupata hata kama jambo hilo ni dogo. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala ashaahidi kwamba atamlipa yule ambaye anafanya jambo la khairi. Faman bana masjidan walau saghiran, mwenye kujenga msikiti hata kama ni mdogo, au sharaka fil bina, au akashiriki katika kujenga msikiti, fa kullu dhalika khair, yote hayo ni khairi. Yarahu al-abdu wa yuthabu alayhi, hayo yote, hizo khairi zote ataziona mja na atalipwa thawabu kuhusiana na hayo yote ambaye ameyafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yote yule ambaye anafanya khairi yoyote ambayo ni ndogo basi ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote yule ambaye atafanya jambo lolote ambalo litakuwa ni la shari hata kama ni dogo basi ataliona. Qala as-Sa'di rahimahullah, anasema al-Imam as-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake, wa hadha shamilun am, na hii ni jambo ambalo ni lenye kuenea, lil khairi washarri, katika khairi na shari kulli zote. Yani hii aya, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, au faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, jambo aya hii inakusanya khairi zote, kwamba mtu atakapokuwa amefanya khairi zote basi ataziona thawabu zake na ujira wake, na atakayefanya shari zote au shari yoyote ile basi adhabu yake ataiona. Li'annahu idha ra'a mithqala dharra allati hiya ahqaru al-ashya, kwa sababu mtu atakapokuwa ameona jambo dogo, jambo lenye uzito mdogo, akaona ujira wake, jambo ambalo ni jepesi mno, ni jambo lenye kudharaulika kwa watu, fama fawqa dhalika min babi aula wa ahra, jambo la kheri atakalolifanya ambalo litakuwa ni kubwa au zaidi ya lile dogo alilolifanya, basi itakuwa ni katika mlango wa bora kuliona, kwa sababu jambo kubwa linakuwa inaonekana zaidi kuliko jambo ambalo ni dogo. Wa hadhihi alaya, na aya hii, fiha ghayatu at-targhibu fi fi'li alkhairi walau qalila. Anasema Saadi rahimahullah kwamba aya hii Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, kwamba ndani ya hii aya kuna kuhimiza na kuwahimiza watu kwamba wafanye mambo ya kheri. Mtu afanye jambo lolote la kheri, hata kama jambo hilo ni dogo, hata kama ni chache hilo jambo, basi afanye. Lakini si hivyo tu, watarghibu vile vile katika hii aya kunapatikana kuwaogopesha watu min fi'li sharri, kufanya mambo ya shari, wala uhaqira, hata kama hiyo shari itakuwa ni ndogo yenye kudharaulika, kwamba mtu aache shari asifanye na afanye mambo ya kheri, kwa sababu yana ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa min fadhaili bina'i almasjid, miongoni mwa ujira wa kujenga msikiti, anna Allah ja'alahu min awsafi almu'minin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kujenga msikiti ni miongoni mwa sifa za waumini, kwamba waumini ndio ambao wana sifa za kujenga msikiti. Wa annahu min asbabi alhidayah, na kwamba kujenga msikiti ni miongoni mwa sababu za mtu kuongoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah. Innama ya'muru masajid Allah, wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amana billah, ni wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho, wa aqama as-salah, na akasimamisha swala, wa ata az-zakah, na akatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na akawa hajaogopa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa sampuli hii ambaye ameimarisha msikiti kwa kujenga na kwa kusafisha na kwa kufanya mambo ya kuendeleza msikiti, akasimamisha swala, akatoa zaka na akaendelea kufanya mambo ya khairat, Allah anasema fa'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin, kwa hakika kabisa watu wa sampuli hiyo watakuwa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza hidayat al-irshad wa tawfiq, anawaongoza kuijua haki, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza kwamba wawe ni wenye kuifata haki. Fa'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin, kwamba kwa hakika kabisa hao watu watakuwa miongoni mwa wale ambao wameongoka. Kwa maana Allah atawaongoza, atawaonyesha hii ni haki, na vile vile atawathibitisha katika hiyo haki. Fa imaru almasajid alhaqiqi, kuimarisha msikiti ambako ni kwa uhakika, kwa ukweli kabisa, yakunu li ahli al-imani wal amali salih, kunakuwa kwa watu ambao wamepambika, wamejipamba na iman, wamejipamba na matendo ambayo ni mema. Qala as-Sa'di rahimahullah, anasema Sheikh Nasr as-Sa'di rahimahullah ta'ala, fawasafahum bil imani an-nafi', Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia wale wanaojenga misikiti kwamba wao wanakuwa na imani zenye manufaa, wa bilqiyami bil a'mali salihah, na kwamba wao wanasimamisha matendo ambayo ni mema, allati ummuha as-sala waz-zaka, ambayo kubwa yake, mama yake, bora ya matendo hayo ni as-sala, ni swala, waz-zaka, na zaka. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewasifia kwamba watu hawa wanakuwa ni wenye kuimarisha misikiti, wamepambika na iman, wanaswali, wanatoa zaka, na akawasifia kwamba wa bi khashyatillah, na kama wao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, allati hiya aslu kulli khair, khashya, kuogopa ambako ndo asili ya kila khairi. Kama mtu akiogopa, akiwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, khauf ikaingia katika moyo wake, basi inakuwa ni sababu ya kuweza kupata kila khairi. Fahaulai umaru almasajid, hao ambao wanaimarisha msikiti, wanaijenga na kuiendeleza, ala alhaqiqa, ndio ambao fahaula, watu hao ambao wamewataja Allah, hum umaru almasajid, ndio ambao wanaimarisha msikiti na kuiendeleza ala alhaqiqa, kwa uhakika kabisa. Wa ahluha alladhina hum ahluha, nao ndio wenyewe ambao ndio ambao wanastahiki kuijenga msikiti na kuiendeleza. Wa amma man lam yu'min billah, Ama yule ambaye hamwamini Allah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wala indahu khashya, wala indahu khashyatullah, wala hana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha laysa min ummari masajidillah, huyu si miongoni mwa wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah, wala min ahliha alladhina hum ahluha, wala si katika wale ambao wanastahiki kuiendeleza misikiti na kuijenga. Wa in zama dhalika waddaa, hata kama atakuwa amelidai hilo. Kwa hiyo wale ambao wanastahili kujenga msikiti ni wale ambao wamesifika na iman, wamesifika na swala, wamesifika na zaka, wamesifika na sifa ya khashia, wanamwogopa Allah tabarak wa taala. Hao ndio ambao wanahesabika kwamba wanaendeleza misikiti hakikatan. Anasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, al-muradu bil-imara, mradi wa kuimarisha msikiti. Al-muradu bil-imara, mradi wa kuimarisha msikiti, yani maana ya kuimarisha msikiti, al-imaratu al-ma'nawiyya wal-imaratu al-hissiyya. Kuna kuimarisha msikiti kwa maana ya kimaanawi, kimaana, na kuna kuimarisha msikiti kwa maana ya kihisia. Fa imaratu almasajidi alma'nawiyya, kuimarisha msikiti kimaana, hiya imaratuha bisalati, ni kuimarisha msikiti kuswali ndani ya msikiti, wa dhikri, na kufanya dhikri ndani ya msikiti, wa nahwiha, na mambo mengineyo. Kwa hiyo yote hii ni katika imarul masajid, ni katika kuimarisha msikiti. Kwa hiyo hii ndio sehemu muhimu, kuimarisha msikiti kimaana. Wakadhalika imaratu almasajid alhissiyya, kuimarisha msikiti kihisia, bilbinai alhissi, kwa kujenga msikiti ukanyanyua tofali ukaweka mabati au vitu vingine, watandhifu wa ghairiha, na kusafisha msikiti ukaonekana kama msikiti uko katika hali ambayo ni nzuri. Fa inna imarataha bihi haqiqatan, hakika kuimarisha msikiti kihakika, la takunu illa mimman dhakarahumullah, hakui isipokuwa kwa wale, kutoka kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika ile aya, lianna man ya'muruha wa huwa lam yu'min billah, kwa sababu yule ambaye anaimarisha msikiti hali ya kuwa hajamwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, lam ya'muruha haqiqatan, mtu huyo anakuwa hajauimarisha msikiti kwa hakika, biadami intifaihi bihadhihi al-imara, kwa sababu yeye hanufaiki na hukuimarisha kuujenga msikiti au kuimarisha. Mtu atakapokuwa hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuhesabika kwamba ameuimarisha msikiti au ameujenga msikiti, kwa sababu yeye hatunufaika na huo msikiti, kwa sababu yeye haswali, hamuamini Allah, haamini siku ya mwisho, hana khashyatullahi azza wa jalla, anakuwa hana mambo yote hayo. Kwa hilo inakuwa ni sababu ya kutonufaika na hii iman na kutonufaika na haya matendo ya kujenga msikiti. Falimaratu nafi'a alhissiyya, kujenga msikiti au kuimarisha msikiti ambako kunanufaisha, ambako ni kwa kihisia, wal ma'nawiyya, na kwa kimaana, min alladhina amanu billah, kunatoka kwa wale ambao wanamwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Walihadha lamma iftakhara almushrikuna biimarati almasjid alharam, kwa hivyo walipokuwa wamejifahari washirikina, wakawa washirikina wa Maka wanajifahari kwamba wao wamejenga msikiti, kama wao wanahudumia msikiti wa Masjid al-Haram, wanaifagia al-Kaaba, wanaisafisha. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akawaradi na kuambia, innama ya'muru masajid Allah, hakika wale ambao wanaimarisha msikiti kikweli kweli, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa hiyo ili uweze kuhesabika kwamba unaoimarisha msikiti kikweli kweli, basi ni lazima uwe unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, la budda min imarati almasjid, haina budi kuimarisha msikiti Bilbinai watandhif, kwa kujenga na kwa kusafisha. Walakin aidan, lakini vile vile la budda min imariha biiqamati sha'airillahi fiha, hakuna budi kuimarisha msikiti vile vile kwa kusimamisha alama za Allah subhanahu wa ta'ala, wa raf'i ismillahi ta'ala fiha, na linyanyuliwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo misikiti. Misikiti ili iimarishwe kisawa sawa, ni lazima zisimamishe sha'airillahi azza wa jalla, watu wasimamishe alama za Allah, linyanyuliwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika msikiti. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fi buyutin adina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika nyumba, katika misikiti, adhina Allahu an turfa, Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza kwamba linyanyuliwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe ndani ya misikiti jina lake. Allah akatangaza kwamba litangazeni jina la Allah katika misikiti na maeneo mengine, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala na jina lake katika misikiti na maeneo mengine. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, anasabihiwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutakaswa ndani ya misikiti bilghuduwi wal asal, asubuhi na mchana. Kwa hiyo asubuhi na jioni watu inatakiwa katika misikiti bilkhusus na katika maeneo mengine walitangaza jina la Allah subhanahu wa ta'ala, walitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amelitangaza hilo kwamba watu wamtangaze ndani ya misikiti, lakini pia wamtangaze katika maeneo mengine. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi Tafsir al-Quran al-Azim, anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim, anasema amarana ta'ala, ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala bitaahudi al-masajid, kwamba tuziangalie misikiti, tuzifuatilie misikiti, tuifagie, tujenge msikiti, tuufagie, tuwe katika hali nzuri ya usafi, ukae sawa sawa. Kwa maana Allah akatuamrisha kwamba tuwe ni waangalizi wazuri wa msikiti, watatuhiruha au watatuhiriha. Allah akatuamrisha kwamba tuisafishe minadanasi wallagwi, tuisafishe kutokana na uchafu, kutokana na mambo ambayo ni mapumbazo, mambo ya nyimbo, mambo ambayo hayafai ndani ya msikiti, wal aqwali, na maneno, wal af'ali allati la taliqu fiha, na vitendo ambavyo havifai ndani ya msikiti. Kwa hiyo msikiti tuitoharishe, tuiepushe na maneno mabaya, tuiepushe na mambo ambayo hayaendani na watu, tuiepushe na maneno ambayo sio mazuri na vitendo vichafu, tuiepushe na mambo ambayo hayaendani na misikiti na nyumba za Allah tabaraka wa taala. Kwa Allah ametuamrisha kwamba hii misikiti tuwe ni waangalizi wazuri wa hii misikiti, tuiangalizie mara kwa mara, kwa sababu tukiiacha itakuwa michafu, tukiiacha itakuwa haiendani. Kwa hiyo Allah akatuamrisha kwamba hii misikiti tuwe ni waangalizi wazuri wa misikiti hii. Falmasajid, misikiti wudhi'at li ajli al-ibada, misikiti imewekwa kwa lengo la ibada, min dhikrin, katika kufanya dhikri mbalimbali ndani ya misikiti, wa qira'ati Qur'ani, na kusoma Qur'an, wa salatin ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ghairiha min al-ibada, na mambo mengineyo katika ibada. Kwa hiyo ibada nyingi nyingi bilkhusus zinafanyika ndani ya msikiti. Kwa hiyo msikiti lengo lake ni ibada, msikiti lengo lake ni takwa, msikiti lengo lake ni kunyanyua sha'air Allah, kunyanyua alama za Allah tabarak wa taala. Hili ndiyo lengo kubwa la kujenga misikiti. Wamajtamaa an-nasu fi baiti min buyuti llah, na wala hawajikusanyi watu katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyumba za Allah ni misikiti. Yatuluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, Na wakawa wanafundishana wao kwa wao, wakafundishana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wao kwa wao, faida yake illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa ikiwa wanafundishana msikitini itawateremkia utulivu, watapata utulivu wa moyo, watapata sakina katika miji yao, wataishi vizuri. Illa nazalat alaihim sakina, watateremkiwa na utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na rehma itawafunika, rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kuwafunika kwa sababu ya kusomeshana dini ndani ya msikiti. Wa haffatuhumul malaika, na malaika watawafunika. Wa haffatuhumul malaika, malaika watawafunika. Kwa nini? Kwa sababu malaika wanakuwa wanatembea, sayahuna ala al-ard, wanakuwa wanatembea ardhini, wanatembea maeneo mbalimbali, wanakuwa wanatafuta majalis al-ilm, wanatafuta sehemu ambazo kuna vikao vya elimu. Wakivikuta hivyo vikao, wanaifanya kazi ambayo wametumwa na Allah tabarak wa taala. Na miongoni mwa hayo wanakuwa wanawafunika wale ambao wamekaa msikitini wakawa wanasomeshana dini ya Allah tabarak wa taala. Lakini faida kubwa zaidi ya hiyo, watu wakikaa msikitini kwa lengo la kujifunza dini yao na kufanya ibada, wa dhakarahumullahu ta'ala fi man indah, Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu ambao wamekaa msikitini wakawa wanasomeshana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu dhalika min fadail almasjid, yote haya ni katika ubora wa kujenga msikiti, ni katika ubora wa kuimarisha msikiti. Kwa hiyo si jambo ambalo ni la kukosa na wala si jambo ambalo ni la kuzembea kuhusiana na swala zima la kujenga msikiti. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tujenge msikiti, lakini si hivyo tu, tuimarishe, tuisafishe ikae safi, lakini si hivyo tu, tukae tufanye ibada ndani ya msikiti, na miongoni mwa ibada ni kukaa ndani ya msikiti na kusomeshana. Wajaa inda al-Imam Muslim, imekuja hadithi kutoka kwa al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anasema la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah, hawakai watu wakawa wanamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, illa haffatuhumul malaika, isipokuwa watawafunika malaika. Watu hawakai msikitini wakawa wanaisoma dini ya Allah, wakasomeshana Qur'an, wakasomeshana sunna za Mtume, hadithi zake, wakasomeshana kuisoma Qur'an sawa sawa, wawe ni watoto, wawe ni wanawake, wawe ni watu wazima, wakakaa msikitini kwa lengo la kuimarisha msikiti, kuendeleza msikiti kimaana, yani kwa maana wanaoimarisha msikiti kwa kusomea ndani ya msikiti, wanaoimarisha msikiti kwa kufanya ibada ndani ya msikiti. Kwa kufanya hivyo hawakai kwa kufanya hivyo illa hafatuhumul malaika, isipokuwa malaika watawafunika, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma itawafunika, wa nazalat alaihim sakina, na itawateremkia utulivu, utulivu utawateremkia, watakuwa ni watulivu hapo msikitini. Wa dhakarahumullahu ta'ala fi man indah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja kwa wale aliokuwa nao karibu, almalaikatul muqarrabun, wale malaika ambao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja katika riwaya nyingine, anna Allah yaghfir lahum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuwasamehe watu ambao wanakaa msikitini na kusomeshana dini. Si hivyo tu, watu wanapokuwa wamejifunza na wakawa wamewafunza wenzao, wakawasomesha wenzao Qur'ani au wakawasomesha wenzao hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi watambue kwamba watu hao ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye amejifunza kuisoma Qur'ani akaijua, wa 'allama, na akawa amewafunza watu wengine. Msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ubora wake kwamba alipohama kutoka Makka akaingia Madina, jambo la kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti. Ndio jambo la kwanza Kuonyesha kwamba msikiti ndicho kituo maalum, ndicho kituo pekee ambacho Waislamu wanaweza kukutana na kujuliana hali. Waislamu wataweza kukutana msikitini kufanya ibada za pamoja. Waislamu wataweza kukutana msikitini wakiwa ni wenye kuondoleana shida mbalimbali ambazo zinaweza kuwapata. Sawa sawa wawe ni wagonjwa wasaidiane, sawa sawa wawe na misiba waweze kusaidiana katika mambo hayo. Sehemu ya kuweza kukutana kwa lengo la kuyafanikisha maslahi yote haya ni maeneo ya msikiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam shughuli zake mbalimbali alikuwa akizifanya hapo msikitini. Alipomaliza kujenga msikiti, ndani ya msikiti akha baina almuhajirin wal ansar, akawa amewaunganisha muhajirina na ansar, akawafanya kwamba wao ni ndugu, wakawa wana udugu wa Uislamu, wakawa na udugu wa Uislamu, udugu ambao ni mkubwa kuliko udugu wa nasaba, kuliko udugu wa damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya akaya ameyafanyia katika msikiti, na wote wakawa wanakutana msikitini, wanajua kwamba wote hawa ni ndugu ambao wanakusanyika chini ya bendera ya Uislamu. Kwa hiyo haya yote yanatupa kuhusiana na umuhimu wa msikiti na umuhimu wa watu kwamba wajenge msikiti lakini wasiuache, bali waswali. Msikiti haujawekwa kwa lengo la swala peke yake au swala ya Ijumaa peke yake, bali lazima wanaume swala zote waliswalie msikitini. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Ibn Mas'ud anasema kuhusiana na swala kwamba salatul jamaa ni sunanul huda, akasema wa innaha la sunanul huda, hakika salatul jamaa ni sunna ya uongofu. Na lau kama watu wote wataacha kuswali salatul jamaa misikitini wakawa wanaswali nyumbani, kama yafalu hadha almukhalif, kama anavyofanya huyu ambaye anakhalifu, ambaye anaswalia swala za faradhi nyumbani anaacha kuziswalia msikitini, basi misikiti itakuwa ipo haina kazi. Lazima watu waswali salatu alfaraidh, swala za faradhi zote ziswaliwe misikitini. Misikiti iwe ni yenye iwe ni yenye kujaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya salatu alfaraidh, wanaume wasalie msikitini. Isiwe msikiti ni kwa lengo la kuswali salatu aljumua, kwamba ikifika Ijumaa kila mmoja anaelekea msikitini kwa lengo la kuswali, bali la, inabidi kila mmoja aswali msikitini kila siku, hasa hasa kwa wanaume. Kama nilivyosema kwamba msikiti haujawekwa kwa lengo la swala peke yake, vile vile msikiti umewekwa kwa ajili ya kusomeshana madrasa. Masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisomea msikitini, watoto wa masahaba wakisomea msikitini. Hawa kina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, wote majlisi zao zilikuwa msikitini, wanasomeshana. Imeendelea mpaka sasa hivi. Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti wa Makka, unakuta maulama na walimu na mashekhe na maustadhi, unakuta kila mmoja, huyu anasomesha Qur'ani, huyu anasomesha tafsiri ya Qur'ani, huyu anasomesha hadithi, huyu anasomesha kaida, anasomesha tahaji, huyu anasomesha, kila mmoja anasomesha kitu anachokisomesha, huyu anajifunza, huyu anasikiliza. Kwa hiyo yote haya yanafanyika msikitini. Kwa hiyo madrasa zote zilikuwa msikitini. Kisha baadaye watu wakawa wamejenga madrasa, wakawa wanasomesha, lakini pale ambapo watu hawasomei madrasa wanakuwa wanasomea msikitini. Kwa hiyo wanawake watasoma msikitini, wanaume watasoma msikitini, watoto watasoma msikitini. Haifai msikiti kuuacha hivi hivi ikawa tunaswali tu tunaondoka, la, bali inabidi msikiti ufanye kazi yake, na hiyo ni kazi ya ibada na dhikri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapo, kwa haya yote ambayo nimeyasema, nitaishia hapa ili kuwapisha mashehe waweze kuendelea na mada nyingine na kutuelekeza katika masala mengine. Lakini almuhim kwamba msikiti kujenga au kujenga msikiti kuna ubora mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa hasa kwamba mtu akijenga msikiti anapata pepo ya Allah tabarak wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Wa sallallahu wasallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Naam, Allah amlipe kila la kheri Sheikh wetu Abdul Qadir Almunawi kwa kile ambacho alichotufaidisha. Ameongea muhimu na ubora wa kujenga msikiti. Katika aliyosema ni kwamba katika kuimarisha msikiti na kujenga.